Siku nzuri na kuna siku ambayo pia sio nzuri. Mashabiki lama muwe mnafahamu hata kidogo kwamba kuna siku nzuri kazini na siku mbaya. Klabu ya Simba imepoteza hapa, hiyo sio story. Bado kuna michezo minne kwenye makundi, umeelewa? Bado mpo nafasi ya pili kwenye ligi, mna uwezo wa kufanya chochote kizuri. Kwa nini sasa mnaonekana kukata tamaa wakati ndio mchezo wa pili tu kwenye makundi? Labda jina lako nani?
Kwa majina naitwa Nzuruni. Mimi naweza nikasema sio kwamba tumekata tamaa. Hapana. Unajua mpira una matokeo mengi na matokeo mengi, matokeo yenyewe kuumiza sana. Naweza nikasema kwamba bro, mpira unauma. Ushanaelewa? Na katika maumivu unaweza kuongea kitu chochote kile ambacho unahisi kwamba kitakufanya uwe sawa. Ushanaelewa? Mimi naweza nikasema kwamba maumivu ya leo humu ndani mioyo yetu ndio inajua. Ushanaelewa? Yaani unaweza kusema bora hata kama umemfumania mkeo, umemkuta, mtayamaliza yakaisha. Kwa sababu hapa tunatoka hii barabara mzima, kwa sababu nimevaa jezi bro, yani unaweza ukahisi kama yani uzito umeongezeka mwilini.
Kama jeneza.
Ushanaelewa? Kwa sababu gani? Sisi tuna mapenzi na timu. Tuna mapenzi na timu yetu na ndio maana tunakuja wapi? Tunakuja uwanjani.
Kavaa jeneza, anaona kama kavaa jeneza.
Lakini tulipofika humo ndani bro, kuna muda nilikuwa nahisi mwili yani joto limeongezeka kabisa. Ushanaelewa? Kitu ambacho unaweza ukatumia message na mpenzi wako ukachukulia kawaida, lakini kwa humo ndani bro, sijui nikwambieje.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hamkujiandaa hata kidogo kama mtapata mchezo wa leo.
So yani kisaikolojia kabisa, yani hatukujiandaa kwamba tunakuja kupoteza mchezo bro. Hatuna historia hiyo. Ushanaelewa? Tumeumia na mambo haya mawili. Tumeumia, tumefungwa. Na sio tu tumefungwa goli moja, yani hata ingekuwa hata moja. Tumefungwa tatu bro. Alafu mwenzetu kesho anacheza. Imagine anashinda.
Inakuwaje?
Mwenzetu tunakuwaje? Mimi brother, mimi nasemaga ukweli. Hii simu yangu siwashi data kwanza. Naweza nikawasha hata kesho saa 4, saa 5. Kwa sababu gani? Yanayotokea kwenye simu ni maumivu yani ambayo yani sijui hata nisemaje kaka.
Kwa maana yake kipigo cha leo ndo kinawafanya wengine wenzenu wasikike wakisema inafikiri kocha mle naye pia labda mngebaki na kocha wenu wa asili.
Yani kwa upande mwingine
Yaani kwa kufungwa leo tu tayari mnaona kocha hawezi kuwasaidia kweli?
unajua nini kaka?
Sio matokeo.
Unajua nini ndugu mwandishi? Kuna mechi ambayo tumeenda kucheza na Oloya kule Guinea, ushanaelewa? Ukiangalia tayari tulishapotea. Na katika upoteaji unaona kabisa kuna mchezaji tayari alipata nafasi alafu kazipoteza, ambazo nafasi ambazo kwa mchezaji mwingine anaweza akazitimiza, ushanaelewa? Anakuja leo tena, mimi sikufichi, tulikuwa tumekaa pale VIP, tunakuja kuona kikosi, tunakuja tunakuta mchezaji wetu yani, unajua sometimes kumtaja kwa majina, lakini tayari wenzangu washamjua. Ushanaelewa? Kaanzishwa.
Sawa dogo.
Sasa wadogo, bro, wadogo yule ni mchezaji. Naweza kusema leo kwa kifupi timu yote leo, ushanaelewa?
Nani John Bocco?
Timu yote imecheza chini ya kiwango. Kwa hiyo ukiona kama timu imecheza chini ya kiwango, tayari unajua makosa yako wapi. Ushanaelewa? Kuna ile Simba ambayo alipewa Juma Mgunda. Ushanaelewa? Bro, sawa tulikuwa tunaenda katika ohehae, lakini tulikuwa tunauona mpira. Blaza, Simba leo hajacheza mpira. Tumepigiwa mpira mwingi na tumepigwa kipigo cha mbwa koko.
Shangazi njoo nakusikia na wewe unatamba sana hapa. Lakini nataka unataka kusema nini kaka?
Ngoja kwanza. Mimi nataka niseme kitu kimoja.
Huyu
Sawa? Hawa jamaa wametuzidi kwa kila kitu.
Raja Casablanca.
Sawa? Ya Casablanca.
Hakuna haja kulalamika, si ndio? Wala kulalamika hivi mnavyolalamika leo.
Sawa, wachezaji professional, kocha msingi, viongozi wa Simba wanatakiwa wapige hesabu za kutafuta pointi 9 kwa Vipers. Sawa? Nyumbani na ugenini. Alafu tukitoka hapo, hao Roya wakija hapa tuwafunge, ndio tunaweza kupata hizo pointi 9. Lakini tukianza kusema kwamba eti oh si nini kocha hafai si nini, hapana, tunakosea.
Wewe kocha sio issue.
Kocha sio issue.
Wewe shemeji njoo, unakukazia jambo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mlali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.